Je, Yesu wewe ni nani? Wewe ni Adamu wa mwisho au wewe ni nani? Mathayo 26:64. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Inshallah, ndugu yangu Bwana Danieli, Mwalimu Danieli ametupokea vya kutosha. Amejitahidi kutupokea hapa, lakini nilikuwa najaribu kuangalia hicho ambacho alichokuwa anakizungumza nilikuwa sikioni, kwa sababu anwani ya mada inauliza, je, kwenye Uislamu kuna Adamu wa mwisho? Lakini kawa namsikiliza kwamba atatoa aya hata moja inayosema Yesu ni Adamu wa mwisho. Aya hiyo hata moja hajatoa. Aya moja tu inayosema Yesu ni Adamu wa mwisho hajatoa. Na nimeandika hapo hizo aya alizozitoa kuzitumia, na nitathibitisha kwamba hajatoa. Yaani ameuliza kitu ambacho hata yeye hana kwenye Biblia yake. Sasa hichi ni kichekesho sana. Unaulizaje jambo ambalo hata wewe huna? Maana ilitakiwa yeye athibitishe kwanza kwa mujibu wa aya kwamba aya hii inasema Yesu ni Adamu wa mwisho, ndio uulize swali sasa. Je, na nyinyi Waislamu Adamu wa mwisho mnaye? Lakini akaja akashutumu sana kusujudu. Oh, nyie mnasujudu, sisi hatusujudu. Nyie hamwezi kusujudu, hamwezi kabisa. Nilikuwa naandika hapa. Unajua kwa nini nyinyi hamwezi kusujudu? Ni kwa sababu moja tu. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 22:8 inasemaje? Soma hiyo. Na yeye amesema ukweli, amesema si hatusujudu.
22:8 kitabu
Na akasema hata Wayahudi hawafanyi nini? Hawasujudu. Mmesema ukweli. Soma hiyo Ufunuo 22:8.
22:8 Ufunuo wa Yohana.
Changamka.
Naam. Nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona
Na hapo niliposikia na kuyaona nalianguka.
nalianguka ili nisujudu mbele ya miungu, ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Simama kidogo. Swala la kusujudu sehemu ya kwanza linaonesha kwamba hata hao watu wa Yesu walikuwa wanasujudu. Kwa nini? Endelea.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ndio.
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii
Akamwambia, hapana, unakosea. Mimi sitakiwi kusujudiwa. Kwa nini? Mimi ni mtu, ni malaika tu, hatakiwi asujudiwe. Akasemaje? Endelea.
na wale washikayo maneno ya kitabu hiki,
Akawaambia sasa, nyinyi wote mnaoshika maneno ya kitabu hicho cha Biblia,
msujudie Mungu.
msujudieni Mungu. Yeye kasema asujudu. Sasa wewe utakuwa unashika maneno ya Mungu? Wewe huwezi kusujudu. Sasa wewe mwenyewe unampinga Mungu, utasujudu vipi sasa? Si amesema hapa kifua mbele, sisi na Wayahudi hatusujudu. Nyinyi hamsujudu kweli? Kwa sababu nyinyi hamfuati maagizo ya Mungu. Anamfundisha sasa. Anasema unajua kweli ulikosea pale. Alikosea kweli. Lakini akaeleza mambo, nilikuwa naandika hapa mpaka nikawa nashangaa. Ukisoma tena Ufunuo 11:1, hebu soma hiyo mambo ya kusujudu.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Inuka, nenda kalipime hekalu la Mungu, katengeneze nyumba ya Mungu,
na madhabahu na hao wasujudiao humo,
na madhabahu, na hao wasujudiao humo.
na behewa iliyo nje ya hekalu.
Panatosha. Kwa hiyo kumbe hekalu la Mungu lazima watu wafanye nini? Sasa yeye amesema yeye afanye nini? Sasa atakuwa ni nyumba ya Mungu hiyo. Sio maana ile andiko la Wakorintho 11:17 likasema humo kuna uzushi tu humo. Kwa sababu hiyo sio nyumba ya Mungu. Kasema mwenyewe sisi hatusujudu. Jamani, tumemlazimisha aseme huyu. Sikasema mwenyewe wasujudu.
Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili 7:3. Yaani unashangaa kuona usujudu. Bado nitakutolea Yesu mwenyewe kasujudu. Hiyo ni Biblia. Unaniangalia? Mimi sijakwambia useme vitu vya namna hiyo. Kwanza Wakristo walikuwa wanakushangaa. Huyu anasemaje huyu?
Na wakatazama wana Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni.
Soma hiyo, changamka. Ndio. Yaani watu wamesujudu kwenye udongo. Yeye anasema ukisujudu kwenye udongo hakufai, kwa sababu huko ametoka yule Adamu wa udongo. Sasa hao hawakuwa wanasujudu kwenye udongo, hao wanasujudu mbinguni. Hao ulikuwa uoni hapa? Wewe vipi ndugu yangu? Oh, wanasema habari za mnyama nitakuja baadaye kwenye Ufunuo. Hapo nitakuonesha wanaosujudia mnyama kina nani. Lakini turudi kwenye hoja sasa. Kwenye hoja ndo kanichekesha sana. Kasema nyinyi kwenye Uislamu hamna Adamu wa pili, Adamu wa mwisho. Sasa sisi Adamu wa mwisho sisi bado tunaendelea kuzaa. Sisi tunazaa, tuna watoto tunaendelea kuwaita maadamu tu. Si hata alokuja kutufungia vyombo hapa anaitwa Adamu. Adamu anakuwa wa mwisho. Ukisoma Biblia haina Adamu wa mwisho. Ungetoa hiyo aya inayosema Adamu wa mwisho, alitumia aya hii kusema Yesu ndo Adamu wa mwisho. Nimeirudia mara tatu kuangalia wapi neno Yesu, sijaona. Wakorintho wa kwanza 15:45.
Wakorintho wa kwanza
15:45. Soma hiyo.
15:45.
Andika, ukifika nyumbani utapata homework. Maana ulikuwa huna hiyo.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu,
Ndivyo Sikiliza. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu.
mtu wa kwanza Adamu
Mtu wa kwanza Adamu.
akawa nafsi iliyo hai.
Endelea.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Wapi imesema Yesu? Hiyo imesema Yesu. Ni roho yenye kuuisha. Wapi imesema Adamu wa mwisho Yesu? Wapi imesema? Unaongea vitu ambavyo havipo. Unaogopa mbele ya watu wazima. Hakuna neno Adamu wa mwisho Yesu. Hata andiko alilolitoa la Paulo bado lingine halisemi hivyo. Maana hata sielewi. Maana hata hii aya bado haisemi hivyo, labda tuisome tu kwa ziada. 7:15 Rumi. Maana haisemi hivyo, aya zote alizozitoa hazisemi hivyo. Wapi Adamu wa mwisho Yesu?
7:15
Alafu tutamuuliza Yesu mwenyewe, Yesu wewe ni Adamu wa mwisho? Alafu Yesu atatuambia yeye nani? Soma hiyo.
7:15 Rumi.
Na
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo.
Hebu iangalie vizuri.
7.
Hebu angalia 5:14 Rumi.
Lakini karama iliyo haikuwa kama ile kosa, kwa maana ilikuwa kosa kwake yule mmoja.
Simama kidogo. Ili andiko alilitoa akamchomeka Yesu. Hebu isome vizuri.
Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ilikuwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi
Ndiyo. Ilikuwa kwa kosa kwake yule mmoja wenu.
walikufa. Zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo, mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa
Simama kidogo. Hivi andiko hili kwa mtu mwenye maarifa anatakiwa kulitoa. Ili nasema mwanadamu, sio Adamu wa mwisho, mwana wa Adamu mmoja Yesu. Sasa mwana wa Adamu maana yake nini? Si mtoto wa Adamu. Haya, wanadamu wote mkono juu hapa. Si unaona wana wa Adamu hawa? Wewe vipi? Mimi nilikuwa najua unatoa andiko unasema Adamu wa mwisho Yesu Kristo. Unamtolea andiko mwana wa Adamu Yesu Kristo. Ala. Yaani bwana vipi huyu? Hapo mwalimu ujue wewe. Mwalimu ujue Tisha. Au nyie sio wana wa Adamu? Kwa hiyo andiko walilitoa bado walisema Yesu ni Adamu wa mwisho. Yaani haya mambo mnayapataga wapi? Unajua hata Chikawe mwenyewe anasema hii mada nayo haieleweki, alichagua ya nini? Unajua kwa vitu ni vichekesho sana. Ndugu yetu kazungumza mengi sana. Katoa maandiko mengi nilikuwa naandika. Akasema najua Musa akasoma hadithi, hadithi nzuri tu. Hadithi inasema Musa alilaumiwa na Adamu. Alipolaumiwa na Adamu kwamba wewe Adamu ndio umesababisha sisi tumekuja hapa duniani, tumetolewa huko. Adamu akasema jambo hili lilishaandikwa na Mungu miaka huko 40 kabla. Kwa hiyo hili jambo usinilaumu mimi. Huyu bwana akashangaa, kwani uongo? Jambo hili lishaandikwa na Mungu ndio, hata kabla Adamu hajafanya kosa. Inawezekana nyinyi hamsomi vizuri Biblia. Mwanzo 1:26. Mnasomaje Biblia nyie? Mnajua kweli Biblia nyie? Tafungua darasa la Biblia, mwe mnakuja asubuhi na kufundisheni. Soma Mwanzo 1:26. Je, Mungu alishaandika kabla au hajaandika?
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, hapo Adamu hajaumbwa. Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Ehe.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
Ehe. Ehe. Sasa tungetawala tukiwa mbinguni. Mungu anasema wakatawale samaki wa baharini. Maanake ulikuwa ni mpango wa Mungu kumleta mwanadamu atawale samaki wa baharini kabla hata hajamuumba. Kwa hiyo lile ilikuwa ni njia tu ya kupitia kutekeleza mpango wa Mungu. Kijana anaelewa huyo. Soma hiyo. Kandamiza.
na wanyama na nchi yote pia.
Na wanyama, nchi yote pia. Mungu anatoa ahadi ya kutuleta duniani tukaitawale nchi hata kabla Adamu hajafanya nini. Ndio Adamu akamwambia Musa, unalaumu bure. Swala la kuja duniani Mungu alilipanga miaka mingi hata kabla yangu. Shida yako usomi Biblia. Ungekuwa unasoma vizuri Biblia na kuelewa, usingekuja na hoja hii. Taratibu na kupeleka shule. Na ninaamini watu wanaofuatilia kwenye channel yako wanapata elimu vizuri. Wanajua namna unavyoingia darasani. Nimesoma, kaeleza mambo mengi sana hapa ndugu yangu. Akasema unajua sijui Yesu amekuja kuchukua dhambi, sijui dhambi asili. Haya mambo yote kwenye Biblia hayapo. Mambo ya kuchukulia na madhambi hayapo. Hakuna mahala popote. Ukisoma Biblia haya chungu zima, sitaki kuzinukuu, muda unaenda. Kuna aya inasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Yaani mzigo wako wewe unataka umbebeshe mtoto wa Mariamu. Sikuoneana huko. Kwa hiyo kila mtu anabeba mzigo wake mwenyewe. Ukisoma kule sema hakuna mwanadamu mwenye haki akatenda mema asitende dhambi. Yaani aya za masuala ya dhambi, kila mmoja anabeba dhambi zake yeye mwenyewe. Yesu amekuja kuchukua dhambi sana. Achukue dhambi. Yesu amekuja kufanya kazi moja tu. Ukisoma Luka 4:42, Yesu anasema imenipasa niende katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa kuhubiri Injili. Kazi ya Yesu ni kuja kuhubiri Injili. Sasa anatuhubiria Injili ya nini kama madhambi yetu kashachukua? Si atuachie tu tuliswage tu, si ameshachukua dhambi. Yaani dhambi akafanya Adamu bebe. Ukisoma Biblia inasema hivi, mababa hawatabeba dhambi za watoto wao, wala watoto wao hawatabeba dhambi za baba zao. Wewe Biblia gani unasoma? Mnadanganyana danganyana tu. Eti wewe Yesu kaja kuchukua dhambi za watu. Achukue dhambi za nani? Hamna mambo ya kuchukuliana dhambi, rafiki yangu. Yaani dhambi zako wewe una dili zako wewe mwenyewe. Ndugu yetu huyu akasema mambo mengi mengi hapa, nimeandika andika hapa. Anasema oh, alama. Najua nyinyi mna alama. Kwani alama kitu kibaya? Alama kitu kizuri. Ufunuo 9:4. Soma baba.
Ufunuo 9:4.
Eti alama. Alama mnasujudu. Eti kasoma haya kwenye Qur'an, siku ya kiyama wale walokengeuka wakatenda madhambi watakuwa Na uso nyuso nyeusi. Sasa uso mweusi ndio inakuwa alama. Kwani wewe Danieli hapo wewe mweupe?
Wakaambiwa wasiyadhuru majani ya nchi,
Sikiliza, wametumwa nzige waje duniani huko, wakaambiwa usiudhuru majani ya nchi, endelea,
wala kitu chochote kilicho kibichi,
wala kitu chochote kilicho kibichi,
wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
wala mti wowote, wale ambao wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Kwani sijira inakaa wapi na inapatikana kwa nini? Kwa sababu ya kumsujudia Mungu. Kwa hiyo sijira anaambiwa wale watu ambao wasiokuwa na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao, hawa wafanywe nini? Endelea.
Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5.
Yaani nyie kazi yenu mkongoto, yaani wakija wale nzige wanakuangalia kwanza vipi, wakiona hakuna wanakutandika. Kwa anza sasa hivi kusujudu upate haraka sana. Kwa hiyo mambo ya kusujudu ndio mambo ya Mungu. Ukisoma Nehemia 8:4 watu wanamsujudia Mungu. Yaani ziko aya chungu nzima. Yesu mwenyewe amekesha usiku kucha itikafu, anasujudu, anamsujudia Mungu Yesu na wanafunzi wake. Wewe unakuja kudharau kusujudu kweli? Inna lillahi. Hata Wakristo unajua wanakushangaa, wanasema hivi, mwalimu kweli amekataa kusujudu? Wanakushangaa. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niseme neno moja. Hili neno ni la upendo. Mimi nampenda sana huyu brother wangu, nampenda kwa sababu nikimwangalia yeye anaona kabisa yuko kwenye haki, kumbe amepotea. Kwa hiyo lazima mimi nimpende. Karibu kwenye Uislamu upate raha hizi. 43 64 68 Qur'an.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri, sio wale wabaya wabaya. Endelea.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Tunaambiwa siku ya kiyama hatuna wasiwasi kabisa.
wala hamtahuzunika.
Siku hiyo hatakuwa na huzuni wa aina yoyote kabisa. Soma.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu, ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, peponi, paradise, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ambao mliziamini aya zangu nyinyi, na nani? Ndio mwende mkafurahishwe humo. Kwa hiyo Waislamu wanaingizwa katika pepo ya la ilaha illa Allah. Bado dakika zangu ziko zimewekwa stopwatch kule. Tulia, zipo nyingi, niache taradad. Mada yenyewe imekuwa nyepesi. Kwa hiyo nina dakika mingi, ndio maana najidai jidai. Yaani maana yake ukimaliza baada ya dakika 3 unabaki unapiga tu taratibu. Saba nzima, niache taradad. Takbir. Kunja ngumi, koa kidogo, koa tena. Takbir. Uislamu raha sio raha? Raha. Maana mada imekuwa nyepesi. Kuna kitu hapa maana ametoa aya nyingi sana. Akaleta hoja nyingine. Hii ya kusujudu imekwisha. Sioni hata kama kuna haja ya kutoa hii aya. Lakini acha tutoe 41:37. Soma hiyo. Maana yake Adam mada yenyewe ishamalizika. Hapa ninachofanya tu ni operation. Adamu wa mwisho kwenye Biblia nzima hayupo. Umpate wapi Adamu wa mwisho? Tamuuliza Yesu wewe nani? Bado. Soma hiyo baba.
Na katika alama zake za uungu wake Mwenyezi Mungu ni huku kupatikana usiku na mchana.
Katika alama zake za uungu wake Mwenyezi Mungu ni huku kupatikana usiku na mchana. Endelea.
Ni huku kupatikana usiku na mchana na jua na mwezi.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi msilisujudie jua wala mwezi,
Msisujudie jua wala mwezi.
bali msujudieni Mwenyezi Mungu.
Sisi hatusujudii wanyama rafiki yangu. Tunamsujudia la ilaha illa Allah. Je, Mungu tunayemsujudia yuko wapi? Yuko chini ya ardhi au yuko wapi? Qur'ani sura 20 aya kuanzia ya 3. Anzia aya ya 2. Hatusujudii mnyama sisi bana.
20.
Mambo ya mnyama mnyama upeleka huko soko.
Peleka kwa mujibu wa Ufunuo ujue wa mnyama yuko wapi. Na unataka tukaanze kutaja watu wengine hapo hapa, rafiki yangu vipi? Soma hiyo.
Inasema
Changamka dunia. Tunafanya operation.
Inasema hatukuteremshia Qur'ani ili upate mashaka,
Mwenyezi Mungu anasema hatujateremsha Qur'ani ili upate mashaka.
bali iwe mawaidha kwa wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu,
Bali iwe mawaidha kwa wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu,
kiteremsho kinachotoka kwa yule aliyeumba ardhi na mbingu,
kiteremsho kinachotoka kwa yule aliyeumba ardhi na mbingu.
hizi zilizoinuka juu.
Hizi zilizoinuka juu, endelea.
Ndiyo Mungu mwenye rehema
Ndiye Mungu mwenye rehema
aliyetawala juu ya kiti chake cha enzi.
aliyetawala juu ya kiti chake cha enzi.
Ni vyake tu peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini na vilivyomo baina yao na vilivyomo chini ya ardhi. Na kunena kwa sauti kubwa au ndogo ni sawa sawa.
Ndiyo, ndiyo, simama kwa Mwenyezi Mungu tunayemwabudu sisi, Ar-Rahman ala al-arshi stawa, Mwenyezi Mungu ambaye ametawala kule kabisa juu kuliko mbingu zote. Ar-Rahman, sio tunamwabudu mnyama chini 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 ya udongo. Haya mambo unayapata wapi? Je, Yesu wewe ni nani? Wewe ni Adamu wa mwisho au wewe ni nani? Mathayo 26:64. Hebu soma hiyo.
26:64 Matthew. Inasema
Ndio.
naam, Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
wewe umesema, lakini nawaambieni
wewe umesema, lakini nakwambieni tangu sasa
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
utamuona mwana wa Adamu, sio utamuona Adamu wa mwisho. Toa Yesu asema yeye Adamu wa mwisho. Mnatunga tunga mambo tu hapa bana. Jasho linamtoka. Futa jasho hilo. Sio jambo la kawaida hili. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa ibada umeichaguaje? Lazima mkae shura. Wanajadiliana watatu, tunarudi vipi dakika 10? Mambo yashaharibika. La ilaha illallah. Wallahi ukiwa Muislamu raha. Yesu anasema yeye ni mwana wa Adamu. Toa haya. Yesu anasema mimi ni Adamu wa mwisho. Adamu wa mwisho ndio nini? Eti Adamu wa mwisho. Wewe vipi? Ndugu yangu, mbona hivyo rafiki yangu? Ndugu yetu pia akaja na hoja. Akasema, unajua hawa Waislamu hawa wao hawana Adamu wa mwisho. Sasa sisi tumekwambia tuna shida ya Adamu wa mwisho. Kwani Uislamu unataka Adamu wa mwisho? Uislamu unataka kutekeleza amri ya la ilaha illa Allah, utekeleze amri ya Mungu, sio usubirie mtu aje achukue dhambi zako. Yaani wewe utatuambia sasa, Danieli, najua wewe ni binadamu, una madhambi mengi umefanya. Utatuambia katika dhambi zako alizochukua Yesu zipi? Maana hizo unasema za Adamu, na mimi sijawahi kuona aya yoyote Yesu anasema amekuja kuchukua dhambi za Adamu. Nataka mnielewe, Wakristo na nyinyi mnaofuatilia, nataka aya moja tu. Yesu amewahi kusema kwamba amekuja kuchukua dhambi za Adamu. Watoe hiyo aya. Watoe hiyo aya. Yaani namtisha mzigo wa mtoto wa Mariamu. Kuna aya Yesu anamwambia mtakufa katika dhambi yenu, msije mkafikiria mimi nimekuja kuichukua. Kwa hiyo Yesu hakuja kuchukua dhambi za mtu yoyote, sio za Chikawe, sio za nani. Haya, Biblia inasemaje? Kuna aya inasema tubuni na kuiamini Injili. Sasa jiulize swali, mnatubu nini kama Yesu ashachukua dhambi zenu? Yaani dhambi zishachukuliwa, alafu mnaambiwa mtubu. Yaani unatubu nini aliyekuwa dhambi zako zimechukuliwa? Atakuja kusema unajua amechukua zile za Adamu. Sasa kama kachukua za Adamu, si za Adamu hizo. Yaani achukue za Adamu hapo za kwako ndio zimechukuliwa. Jamani, swali lake la mada nahitimisha. Hoja ilikaa hivi.
Je, Waislamu mnaye Adamu wa mwisho? Yeye mwenyewe hajatoa aya Waislamu Wakristo wana Adamu wa mwisho. Kuna aya ametoa Yesu ni mfano wa Adamu. Sasa kama hoja ni mfano, hata ukisoma Qur'ani Mungu amesema mfano wa Isa ni sawa na mfano wa Adamu, si mfano tu. Kwa hiyo inshallah nashukuru kwa kunisikiliza na kunifuatilia, na ninaamini inshallah muda wote alipokuwa na peruzi pale, sasa naamini kidogo angalau atakuwa ameelewa elewa. Wa ulahuna wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Waislamu kunja ngumi, weka sawa koo lako, koa kidogo, tumtukuze Allah. Takbir! Nadhani imeeleweka, hakuna haja ya kulemba. Tunapeleka maiki upande wa pili kwa mwenyekiti mwenza, amlete mwalimu ili aweze kuuliza swali